Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tunajifundisha watu watatu katika somo la mirathi. Kwanza, azauju, mume. Pili, azauja, mke. Tatu, auladul ummi, watoto wanaoshirikiana na marehemu au ndugu wa marehemu wanaoshirikiana na marehemu mama mmoja. Ni mambo ya muhimu sana Waislamu tunaeleza. Azauju, mume. Tunaposema mume anarithi, hapa tunaposema mume anarithi, maana yake mke wake kafariki. Tukisema mke anarithi, maana yake mume kafariki. Hii lugha ieleweke. Haya, anapofariki mke na mume yu hai, basi azauju la yahjubuhu ahadun, mume hakuna mtu yoyote katika dunia hii anaweza kumzuia asistahiki kurithi mali ya mke wake. Na ikitokea watu wakazuia, ima itakuwa sababu ni ujinga, na ujinga unakubalika kama watu hawa wamesilimu juzi na jana, kama watu hawa waliishi vijijini ndani kabisa maporini, hakuna mwanazuoni, lakini wewe umekaa Dar es Salaam, umekaa Tanga, umekaa Zanzibar, umekaa Mombasa, umekaa Kilwa, umekaa hapa Mkuranga, umekaa Mafia, umekaa Mtwara, umekaa Lindi. Haya maeneo ya pwani, Uislamu upo na mashehe wapo. Hautokwenda kumwambia Mungu mimi nilikuwa sijui, na Mungu akakusikiliza, hakusikii, atakuadhibu tu. Tunaelewana? Kwa hivyo mume hazuiliki na mtu yoyote, hakuna mtu anaweza kumzuia asistahiki kurithi. Wanasibuhu, na fungu la mume, kama yati, ni kama ifuatavyo. Kwanza ni moja juu ya mbili. Moja juu ya mbili ni haki ya mume kwa masharti yafuatayo: idha lam yakun lizawjatihi almayyita farun warithun la minhu wala min ghairihi, pale mke aliyefariki anapokuwa hana mtoto, amezaa na mume huyu au amezaa na mume mwingine, au hata mtoto huyo alikuwa si wa ndani ya ndoa. Unaelewa? Mtoto wa nje ya ndoa anamuumiza mume wa marehemu. Mtu umeoa mke uliomuoa anaye mtoto, mtoto wenyewe huko alipokuwa kampata, alimpata sio kwa njia ya halali, alipatikana kwa njia ya zinaa. Wewe umemuoa na hana, wewe hujazaa naye, basi mke huyo akifariki akaacha mtoto wake huyo alipatikana nje ya ndoa, mtoto huyu kwa mke huyu si mtoto wa nje ya ndoa, bali mtoto wa nje ya ndoa ni ubabani kwake, si umamani kwake. Mama hana mtoto wa nje ya ndoa, bali mwenye mtoto wa nje ya ndoa. Kiswahili kinaeleweka? Na tunaposema mtoto huyu wa nje ya ndoa, haki anazozikosa kwa baba yake ni haki mbili. Kama mtoto wenyewe ni mwanamke, atakosa haki ya kuozeshwa na baba huyu. Haki ya pili, atakosa haki ya kumrithi huyu baba atakapofariki. Ni hayo tu. Lakini kumlisha, kumvisha, kumpa matumizi yote, baba wewe ndio ulioleta machafu yale akapatikana huyu, unalazimika umlee na umpe huduma zote za shule za kila kitu. Unatakiwa muachie nani mtoto huyu awe chokora mtaani? Ulipokuwa ukifanya hayo ulikuwa hujui kama kutakuja nini? Dini ikakuita wewe ni baba ghairu shar'i, ni baba si wa kisheria. Utakosa haki mbili kwa mtoto huyu. Kama ni mtoto mwanamke kumuozesha, Na kurithiana nyote wawili. Ukifariki baba, mtoto huyu harithi; akifariki mtoto, baba humrithi huyu mtoto. Hii ndio sheria na si yengine. Tunaelewana? Haya. Kwa hiyo fungu la mume ni nusu pale mke anapokuwa hana mtoto. Akiwa na mtoto hata wa sura ya namna hii, mume atatoka kwenye nusu aende kwenye fungu jingine, si hili. Fungu la pili la mume ni 1/4. Idha kana lizaujatihi far'un warithun, pale mke anapokuwa anaye mtoto, sawaun kana minhu au min ghairihi, sawa mtoto huyo alikuwa amezaa na mume huyo au alizaa na mume mwingine, bado mtoto huyo atamuumiza yule mume wa marehemu, asistahiki kurithi nusu, akarithi robo. Robo ni ndogo kuliko ingawa namba huku 1/4 na huku kuna 1/2, hii mbili hapa na hii nne kubwa, hii mbili. Lakini ukienda kuuliza huku mtaani, 2 na 4 kubwa ni ipi? Sheikh Isa, kubwa hivi mbili eh? Labda watu wa pikipiki ndio wanajua namba 2 ni kubwa kuliko namba 4 kwenye gia, lakini watu wa kawaida wa shule ukiuliza 2 na 4 kubwa hivi, atasema 4 ndio kubwa. Lakini kwenye mirathi 2 ndio kubwa na 4 ni ndogo. Tunaelewana? Kwa hivyo mume wa marehemu ana mafungu haya, ima arithi nusu pale mke anapokuwa hana mwana, hana mjukuu, hana chochote, au anastahiki kurithi robo ya mali ya mke pale mke anapokuwa anaye mtoto au anaye mjukuu wa mtoto wake mwanamume. Hiki ndio cha msingi kushika. Huyu mke wangu kafa, yeye kweli anaye mtoto, haki yangu mimi ni robo. Huyu mke wangu kafa, lakini hakuwa na mtoto kwa kuzaa na mimi, au hakuwa na mtoto hata kabla ya mimi. Yahe, utarithi nusu. Kilichosema urithi nusu nani? Qur'an. Qur'an ndio iliyosema. Inasemaje Qur'an? Walakum nisfu ma taraka azwajukum, mnastahiki kurithi nusu ya mali iliyoachwa na wake zenu, illam yakul lahunna waladun, kama hawa wake zenu hawana watoto. Tunaelewana? Sura hii ni surati Nisa, aya hii ni aya ya 12. Kwa hisani yako aliosema turithi nusu nani? Kwa hiyo aya hii imetuambia mume anastahiki kurithi nusu ya mali ya mke wake ikiwa mke hana. Khalas, shika hapo basi. Haya, na ikiwa ana mtoto, fa in kana lahunna waladun falakum rubu mimma tarakna, kama wake zenu wana watoto basi nyinyi mtastahiki kurithi robo ya mali walizoziacha wake zenu. Haya ni matamko ya Qur'ani, na Muislamu hatakiwi kufuata maelekezo mengine yaliyo kinyume na haya. Haya, baada ya kuona fungu la mume, sasa tunaona fungu la pili la mke. Azauja, mke. Azaujatu, mke wa marehemu, la yahjubuha ahadun, hakuna mtu yoyote ana nguvu ya kumzuia mke wa marehemu asistahiki kurithi. Wa nasibuha kama yati, na fungu lake ni kama ifuatavyo. Ama hapa tutoe angalizo kidogo. Ule upande wa kwanza tuliosema mume, wale ndugu wa mke aliyefariki hawaruhusiwi kumzuia mume asistahiki kurithi, ni haramu. Na kama kuna ndugu walifanya hivyo, warudishe haki ya mume, wampe, hata kama mali hizo alizichuma mwanamke mwenyewe au alirithi kutoka kwao. Sheria imempa mume anastahiki kurithi ima robo au nusu. Mke naye ni katika wale wanaostahiki kurithi, lakini hapa tutoe maelezo na angalizo kabla hatujaingia. Kuna watu katika nchi hii hukaa kikao, mtu aliyefariki anaye baba yake na mama yake, na huyu anaye mke na watoto.
Familia huwa inaamua maamuzi ya kusema mali za marehemu wacha zibaki na mke wa marehemu na watoto wa marehemu. Matokeo yake ananyimwa baba wa marehemu, ananyimwa mama wa marehemu. Hili ni makosa na sio Uislamu. Huyu mke anataka apate hiyo mirathi, yeye ni bora zaidi kuliko mama wa marehemu au baba wa marehemu. Angempata leo akamwona hiyo ni asal, ni mtamu bila hawa wazazi. Na kuna wanamume wallahi, hizi nyumba zina siri. Kuna wanamume anaacha kusikia baba yake au mama yake anachokieleza cha kisawa, anasikiliza mke wake hata kama anampoteza. Muislamu mwanamume, fahamu pepo yako iko chini ya wazazi. Mke wako afahamu pepo yake iko chini yako wewe, sio chini ya baba yako wala mama yako. Mke unapomuoa mamlaka ni yako. Tunaelewa na Sheikh Thabit? Kwa hivyo usiache kutekeleza haki za kumtekelezea mama yako au baba yako kwa maelekezo anayokupa mke wako ya chuki. Mweleze kabisa. Ukitaka salama katika ndoa hii, unaona wale wasikilize wale. Kama huwasikii wale, safari yako itakuwa saa hiyo hiyo utaenda. Na kuna watu katika sisi wanamume, unamnyima mama yako chakula, eti akhi alale njaa mama ale bwana. Hivi kuna mtu kama mama? Aljannatu tahta aqdami al-ummahat. Tizama kile kisa kilitokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba alikuwa na mke wake, sahaba wa Mtume alikuwa na mke na mama yake, baba yake alikufa kabla. Sahaba huyu anasali sala tano, anafanya kheri zote, lakini anamsikiliza mke wake dhidi ya mama yake. Kuna haki kadha mama yake hatekelezewi kwa sababu mke anatia guu mama asitekelelezewe haki hizo na mwanawe. Tunaelewana? Mama akatia fundo katika moyo wake na chuki ya kumchukia yule mtoto. Siku kilipokuja kifo, kuja kwa huyu kijana sahaba anatakiwa aondoke, malakul mauti huyo hapo, anaumia na mateso, haondoki, kufa hafi wala kubai hai habaki, anahangaika tu, roho haitolewi na wala habaki hai, basi aendelee na maisha. Anataabika. Masahaba walipokwenda kumtizama wakamhurumia sana, wakaenda kumuita Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, twende ukamuone sahaba wako yuko katika hali kama hii. Mtume akaenda akamtizama, akamuita mama, wanaye wazazi uko na nani? Yuko mama tu, baba kashakufa. Muite mama. Mama akaitwa, kaja. Una kitu katika moyo wako kuhusu mtoto? Sina. Tena unajua wanawake huwa hawasemi haraka. Ah, mimi sina, niko safi tu na mwanangu, wala sina neno. Jamaa, hebu kaleteni kuni, rundikeni hapo, tunamtia moto. Mama kakaa hapa, mama, huyu mtoto wako uko radhi tumchome na kuni, tukusanye kuni, tuwashe moto, tumuunguze hivi sasa hivi aepukane na moto wa jahanamu? Hapana. Una kitu katika moyo wako kuhusu mtoto? Sina. Tena unajua wanawake huwa hawasemi haraka. Ah, mimi sina, niko safi tu na mwanangu, wala sina neno. Jamaa, hebu kaleteni kuni, rundikeni hapo, tunamtia moto. Mama ukaja ule uchungu wa uzazi kwamba mwanangu atiwe katika moto, ukaja uchungu ule. Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kweli mtoto huyu ananitesa na kuto kutekeleza haki zinazopasa nitekelezee kwa sababu anamtii mke wake. Mtume akamwambia, msamehe mwanao fi dunya wal akhirah. Mama yule akasema, nimemsamehe mwanangu hapa duniani na akhera. Na pale pale sahaba yule roho ikatolea huko, inatolea huko, anasema la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah. Mama alikuwa anakwenda motoni, mama ndo kamnasua, we usiende mama.
Utasema shahada yako wewe bila mwenye funguo. Mwenye funguo ni huyo mama. Waislamu tuamke. Hata ile kuitwa baba kwamba na yeye ni katika wazazi wa pepo yetu ni kwa kunasibishwa na mama tu, lakini mwenyewe aliotamkwa aljannatu tahta aqdamil mama. Kwa hivyo tusiwadhulumu mama wa marehemu au baba wa marehemu kwa kisa cha kusema mali hizi zibaki na mke wa marehemu na mtoto wa na watoto wa hasha wakalla. Maelekezo haya hayataki kutiiwa hata kama akayasema mtu yoyote katika watawala wa ulimwengu. Tunamalizia mama wa mke wa marehemu, la yahjubuha ahadun wa nasibuha kama yati. Mke wa marehemu hamna mtu yoyote anaweza kumzuia, na fungu lake ni kama ifuatavyo. Kwanza, 1/4. Hilo ndio fungu la kwanza la mke wa marehemu. Idha lam yakun li zawjiha almayit farun warith, anapokuwa mume wake hana mwana anayestahiki kurithi. Mtu kafariki mwanamume hana mtoto kabisa, mtoto wake mwenyewe wala mtoto wake mwanamume, basi mke wa marehemu atastahiki kurithi robo ya mali ya mume wake. La minha wala min ghairiha, mtoto huyo hakuzaa na mke huyu wala na mke mwingine. Uwepo wa mtoto wa zinaa kwa huyu baba na huyu mke wa marehemu ni sawa sawa, hakuna mwana. Yani msije mkasema si huyu hapa mtoto wa marehemu, lakini mtoto wenyewe nje ndio. Uwepo wake ni sawa sawa na kutokuwa hakuna mwana kwa baba, lakini ama kwa mama yake hakuna mtoto wa zinaa. Wa sawaun kanat zawjatan wahidatan au akthara, ili ndio fungu sawa sawa, huyo mke atakuwa ni mmoja au zaidi ya mmoja, fungu lake ni 1/4. Wake ni wawili, mume hana mwana wala mjukuu mtoto mwanamume, watachukua 1/4 wagawane sawa kwa sawa. 1/4 kwenye milioni 100 ni milioni 25, watagawana sawa kwa sawa, itakuwa milioni 12.5 na huyu milioni 12.5. Hii ndio sheria ya Mungu. Haya, fungu lake la pili, idha kana li zawjiha almayyit farun warithun sawaun kana minha au min ghairiha, anapokuwa marehemu anaye mwana amezaa na huyu mke au amezaa na mke mwingine si huyu. Wa sawaun kanat zawjatan wahidatan au akthara, sawa mke huyu alikuwa mmoja au zaidi ya mmoja, watastahiki kurithi 1/8 ya mali zote za marehemu. Marehemu kama kaacha nyumba, kaacha gari, kaacha pesa benki, kaacha viwanja, vyote hivi vinatathminiwa thamani yake, kisha ndiyo inagawiwa mirathi. 1/8 ya mali zote hizi ni haki ya mke wa marehemu. Tunaelewana? Haya tumeyapata wapi? Qur'an. Tunaishi hapo hapo. Ile mirathi ya mtoto ndugu wa kwa mama tueleza siku nyingine. Wa dalilu mirathi zawja, dalili ya kustahiki kurithi mke wa marehemu, qauluhu ta'ala, ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walahunna rubu mimma taraktum in lam yakul lakum walad, wake zenu watastahiki kurithi robo ikiwa ninyi waume mliofariki hamna watoto. Hata kama watoto wa watoto wenu wanamume hawapo, basi watastahiki kurithi robo. Fa in kana lakum waladun, kama ninyi wanamume mliofariki mna watoto, falahunna thumnu mimma taraktum, wake zenu watastahiki kurithi 1/8 ya mali mlizoziacha ninyi waume. Hivi ndivyo Qur'ani ilivyoeleza kwamba mafungu ya mke ni hayo mawili, ima robo au 1/8. Robo pale mume anapokuwa hana mwana, 1/8 ni pale mume anapokuwa anaye mtoto mmoja au zaidi ya mmoja, lakini watoto hao wa halali wa ndani ya ndoa. Lakini kama watoto zinaa, uwepo wao na kutokuwepo sawa kabisa, hakuna, haumuumizi yule mke wa marehemu. Tunaelewana? Tutoe mfano mmoja hapa. Kafa mtu, kafa mke, kaacha mume, kaacha binti ibni, kaacha na amu shaqiq. Mtu kafa, kaacha, yani mwanamke kafa, kaacha mume wake walio hai, kaacha binti yake wa mtoto mwanamume, alafu kaacha na ammi yake marehemu. Ammi maana yake ni baba mkubwa au baba mdogo. Hapa mirathi itakuwa hivi, wote watastahiki kurithi hapo. Mume kwa sababu ya uwepo wa binti Wa mtoto mwanamume wa marehemu. Huyu ni mjukuu wa huyu marehemu mke. Yaani mtoto mwanamume dili kwenye mambo mirathi, kisha kwa mtoto mwanamume tu shughuli ishakuwa nyingine. Hapa pana mjukuu wa marehemu wa mtoto mwanamke, mtoto mwanamume. Mtoto mwanamume ameacha binti yake, mtoto huyu alifariki siku nyingi. Mama huyu anafariki, anaacha mjukuu wake aliozaliwa na mtoto mwanamume. Huyu atastahiki kurithi, na mume atastahiki kurithi, na ammi wa marehemu atastahiki kurithi, kwa sababu marehemu hana mtoto mwanamume, hana baba. Unaelewana? Kuna moja juu ya nne ya mume, kwa sababu kuna farun warith. Kuna moja juu ya mbili, yule binti ibn anarithi nusu kwa sababu yuko peke yake. Kuna ammu shaqiq, huyu ni asaba, huyu anarithi kilichobakia. Kwa hiyo tuna moja juu ya nne, tuna moja juu ya mbili. Kigaio kitakuwa hii mbili inaingia kwenye nne na kumalizika, au nne inaweza kuigawia mbili na kumalizika. Kwa hiyo kigaio kitakuwa ni hii kubwa, hii nne, namba nne ndio itakuwa gawanya pale. Nne gawa kwa nne ngapi? Moja. Nne gawa kwa nne si ni moja? Anapewa mume wa marehemu. Nne gawa kwa mbili, mbili, sio? Anapewa mjukuu wa marehemu wa mtoto mwanamume. Mbili na moja jumlisha na kwa ngapi? Tatu. Nne toa tatu, nabaki ngapi? Huyu anachukua ami wa marehemu na mali imekwisha. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.